Hello, hamna kitu kizuri kama kula maandazi yako ya moto moto matamu yananukia iliki ama maziwa ama flavor fulani hivi, alafu ukanywa na chai ya maziwa ama chai ya rangi iliyokolea viungo. Hey dears, it's again Malkia na karibu sana kwenye chaneli yangu. Leo ninakufundisha kupika maandazi malaini, soft, mazuri na matamu sana na ya haraka haraka. Kama ni mara yako ya kwanza kwa mahali hapa, karibu sana, ninakupenda, usisahau kusubscribe. Kama ni mara nyingine unarudi, Mungu akubariki na asante kwa kuwa balozi mzuri wa Malkia Foods. Basi tunaenda kuanza kupika maandazi yetu. Kitu cha kwanza tunachekecha unga wetu, na haya maandazi ni maandazi kilo 1. Tunachekecha unga, sijawahi kupika chochote bila kuchekecha unga, it's very important hata kama sijaonyesha kwenye video. Baada ya kuchekecha unga wetu vizuri, tutaweka sukari, alafu tutaweka na chumvi. Sasa vipimo vyote nimeweka kwenye description box. Tunatumia unga kilo 1, vijiko 4 vya sukari, chumvi kijiko kidogo cha chai, iliki kijiko kimoja cha chakula, alafu tutaweka na baking powder kijiko kimoja cha chakula pamoja na hamira pakti moja au gramu 11. Vipimo nitawaandikia tena kwenye description box, na wale wanaouliza sijui description box iko wapi jamani, tujitahidi tutumie Google, maana ukitaka tena mimi nije nikufundishe unakuwa unanionea sijui kitu ambacho unaweza tu ukapata information yake kirahisi. Baada ya kuchanganya vizuri, tutaweka maji kidogo kidogo. Nimetumia maji ya kawaida tu, sio ya moto, sio ya baridi, ni ya kawaida ya bombani yani. Tutakanda kiasi kidogo, alafu tutaweka sasa Prestige ama butter. Na butter tutaweka kijiko kimoja cha chakula, alafu tutaanza kukanda unga wetu wa maandazi. Hakikisha umekanda vizuri, kanda mpaka uone mlaini. Mimi hapa nimekanda kiasi dakika 10. Kanda mpaka ujiridhishe kabisa uko soft na mlaini, ndo maandazi yako yatakuwa yana rangi nzuri, lakini yatakuwa na texture nzuri sana ndani. Baada ya hapo tutaweka kwenye bakuli letu kama hivi, tutafunika tuache uumuke. Unaweza ukaweka sehemu ya jua ama kwenye oven kule chini, na usiwashe oven ili ipate joto iumuke vizuri kama hapa. Ikiumuka kama hivi, tutatoa hewa, hicho ni kitu cha kwanza. Alafu tutatengeneza donge moja, tutakata yawe madonge mawili ili tupate urahisi wa kusukuma maandazi yetu. Baada ya kupata madonge yetu mawili sasa tutanyunyizia unga kidogo chini na tutasukuma donge la kwanza, na utakata shape ambayo utapendea. Mimi nitatumia hii pizza cutter kwa urahisi wa kukata, na nitakata shape ya diamond kwa leo. Unaweza ukakata round, ukakata pembe tatu, ukakata pembe nne, ni wewe utakavyopenda. Siku hiyo unahitaji maandazi yako yawe na sura ya aina gani ama shape ya aina gani. Baada ya kukata kama mimi ninavyokata, nitaendelea na donge lingine, nitafanya hivyo hivyo mpaka nimalize. Alafu nitakuwa nimeweka mafuta yangu jikoni. Utaweka mwiko hivi, ukiona mwiko wako umechemka unajua mafuta yako yameiva. Jamani, hii trick ya kuangalia mafuta ni Mama Bita alinifundisha mama yangu. Kwa hiyo na mimi ninakufundisha, natumaini nitakusaidia, maana wengi maandazi yao yanajaa mafuta kwa sababu hawajui namna ya kuangalia mafuta kama yamechemka ama hayajachemka. Tutapika, ukishaweka tu maandazi yako unaanza kugeuza, usiache akapikika upande mmoja ili yaive vizuri, lakini pia yawe na urahisi wa kugeuzwa. Kwa hiyo ukiweka tu maandazi yako haraka haraka unaanza kuyageuza kuyageuza kama mimi ninavyofanya mpaka unapata ile rangi nzuri unayotaka ya golden brown ama pale brown, wewe unavyotaka mwenyewe. Ukitoa awamu ya kwanza utaendelea na awamu ya pili mpaka umalize maandazi yako yote. Nadhani nimeona it's just simple. Yaani baada ya kuumua unapika tu chap chap chap. Tuseme umeamka saa 1 asubuhi Jumamosi mpaka saa 2 au saa 2 kasoro watu wameshapata maandazi mezani, wanakunywa chai. Mama ama dada umepika maandazi mazuri, yanavutia na ni matamu sana. Maandazi yetu yapo tayari, tuyaangalie ndani. Ni makavu na kama nilivyosema hayana mafuta ndani, makavu mazuri na matamu sana sana sana. Ninatumaini utakuwa umefurahia, umejifunza na utapika, utaenjoy. Usisahau kunipa feedback na pia usisahau kuacha kusubscribe, maana mai wako mimi ni moto moto. Bye dears.